Kwenye Luka 23 aya 46 nasoma hivi: Yesu akalia kwa sauti kubwa, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha sema hayo, akakata roho. Alikuwa amelala wapi? Ndio Ijumaa Kuu. Tuunganishe Christmas na Pasaka. Ni lazima tuelewe hivyo. Amezaliwa ili afe kwa ajili ya kutuondoa kwenye kifo. Amezaliwa, amekuja rasmi kuja kufa awe sadaka ya ukombozi wetu. Na haya mawili hayachani. Tunapenda kufanikiwa bila kuingia kwenye mateso, uvumilivu. Tunapenda ndoa zifanikiwe bila sadaka ya kuvumiliana, maendeleo bila kutoka jasho. Sasa hapa leo hii tunapoimba Gloria, utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu wenye mapenzi mema, tuelewe kwamba Kristo amekuja na ujumbe wa ukombozi, na ukombozi huo sio peremende, sio mteremko, ni ukombozi wa kufanya kazi. Miaka 60 nayo ya uhuru wetu, wako watu ambao bado wanangojea kubebwa, wasaidiwe. Hizo fikra hazizalishi uzalendo. Watu wafanye kazi, wanaozurura wanawekeza nguvu zao mahali pa hovyo kabisa.
Nchi yetu iko gizani na serikali mpo na nyumba zenu hazina giza, mpo mko gizani, sio salama, si salama. Nchi iko gizani. Mwaka jana mlisema jambo, maji hakuna. Mwaka huu yapo mpaka yameua watu. Kwa nini hakuna umeme? Watu tuitake serikali yetu, tafadhali jalini, acheni mengine yote. Hii ni dharura, inakaribia kwa janga. Biashara zaharibika, nyumba zinaungua, umeme ukirudishwa ni kwa fujo. Hali ni mbaya mbaya sana. Majuma haya mawili, na tena naibu waziri mkuu ndio waziri wa wizara yenyewe, ni kama sasa ndio ikaharibika mara mbili. Simkarudishe waziri mwingine kama ni hiyo. Hali ni mbaya. Watu naomba ulichukue. Jambo la pili, kuna kundi limetokea, kundi sio la vibaka, ni majambazi, mwili tu ndio wa vibaka. Wananyang'anya watu mchana, ni wanyang'anyi na majambazi. Na ninyi serikali mpo, wanachukua kila kitu, wanaingia hata nyumba za ibada na hawasubiri usiku. Mwizi anakuja usiku, na jeshi la polisi lipo, DC mpo, na silaha wanazo, sio waoga. Kwa hiyo wameenda likizo au mpo hapa? Hali yetu sio salama. Wamama wanaogopa, hata wanaume wanaogopa, vijana wanaogopa, wazee wanaogopa. Baba, kumezuka na jiji la Arusha haliko salama. Nasema kweli, wananchi hawa waliokuja ni Wakristo, lakini wananchi wana hofu sana. Hata umetuhakikishia tutasali kwa usalama, lakini bado tunatia shaka. Ikiwa wamenyang'anywa simu barabarani, Ikiwa wameenda nyumbani kwa mtu mchana na wanapanda choyo na wanatembea wawili wawili, kuna mmoja aliuawa huko chini. Sasa ni kama mmewaambia endeleeni na ile kazi. Je, hamkuweza na hamwezi kweli kuwaondoa? Kwa nini msiwakamate mkawatafutia mashamba wakalime badala ya kuhangaisha na kuua wananchi? Maisha yetu si salama kama hamtaamua. Ni majibu mnayo. Haya mambo mawili yachukue, iwe Krismasi yako. Na mwisho umesema NGOs zipo na pesa zinafadhili hawa washoga na kuwafundisha. Serikali ipo, msajili wa NGO sio kanisa baba, ni serikali. Ukisema wanapitia kanisa, hata kama ni lile lile na chunga na la Arusha ninaloliongoza kwa sasa, wakamateni na hatutakuja kuwadhamini. Watu wanaotuulia vijana wakamateni, mtatuona kama tutasema wasameheni, tutasema wafungiwe mbali, wapotelee mbali, wasiangamize watoto wetu. Ninakusihi DC, kwa niaba ya mkuu wa mkoa, naamini utayabeba yote.
Ndugu zangu, nitumie fursa hii kuwaomba sana viongozi wetu wa dini, na mara kadhaa tumeongea, lakini tuna changamoto kidogo ambayo lazima sisi viongozi wa dini pamoja na serikali tusimame imara. Tatizo la ushoga, tatizo la ulawiti na kusagana linaongezeka kwa kasi kubwa sana, na hili jambo sio la kufumbia. Kuna NGO nyingi sasa hivi zinaota kama uyoga, na zingine zinajaribu kupita hata kwenye makanisa yetu wakiwa na ajenda ambazo zimejificha. Tunaombeni sana mtusaidie, jambo hili halikubaliki hata kidogo. Sisi kwa kweli tunapambana nalo kwa upande wetu kama serikali, lakini tunaomba na nyinyi mtusaidie sana kulisemea bila woga, bila aibu, kwa sababu mwisho wa siku ukiwa na taifa ambalo halina mwendelezo, si taifa tena, bali taifa linakuwa limetoweka. Lakini vitendo hivi vinadhalilisha utu wetu, utamaduni wetu na mila zetu, na sisi kwa kweli hatutalikubali. Ndugu zangu, tunapoenda kusherehekea sikukuu hizi, niwaombe ndugu zangu, kuna wengine tuna uwezo wa kula pilau na kunywa soda, lakini kuna kundi muhimu sana la watu wasiojiweza, yatima. Tunaomba sana kwa namna utakavyojaliwa, liangalie kundi hili ili furaha hii ya kuzaliwa kwa Bwana tuishee wote na hilo kundi ambalo tunasema limetengwa. Kwa hiyo niombe sana muumini moja moja, makanisa na wote, ili tusherehekee vizuri, tuangalie watu wenye uhitaji, tusiwatenge, twende nao pamoja, tusherehekee nao pamoja. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumefanya sadaka kubwa sana na tutaweza kubarikiwa na tutafurahia ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na mwisho niwaombe sana na niwahakikishie, sisi kama serikali katika sikukuu hizi mbili ya Krismasi na mwaka mpya, tutawahakikishia ulinzi, tutaimarisha ulinzi katika maeneo yetu yote ili watu wetu waweze kusherehekea sikukuu hizi vizuri kwa usalama na utulivu. Na nyinyi tuwaombe sana waumini wetu, basi na nyinyi msiwe chanzo sasa cha kuleta fujo na vitendo vingine vya kihalifu.